Mimi ni mzazi wa Esther Noah Mwanyilu ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya Panda Hill Mbeya, ambaye mtoto wetu alikuwa anasoma kombi ya PCB. Na mtoto wetu kwenye hiyo shule ya Panda Hill amesoma kuanzia form 1 mpaka hii form 5 yuko hapo Panda Hill. Ilivyofika mnamo wa tarehe 18 majira ya saa 1:01 hivi jioni, nilipigiwa simu nikiambiwa kwamba nakuhitaji shuleni, mtoto ametoroka shuleni. Basi nikaondoka mimi na mume wangu tukaelekea kule shuleni, maana sisi tunaishi Mbeya mjini hapo. Tukaelekea kule shuleni Panda Hill. Tulivyofika kule tukapokelewa, tukasema sisi ndio wazazi wa Esther Noah. Basi walimu wale walikutana jopo lao, wakaanza kutueleza kwamba mtoto Esther hajaonekana, maana ametoroka kuanzia asubuhi ya hiyo tarehe 18. Wakasema chanzo cha kutoroka kwake, wanasema watoto walikuwa wako kwenye hii mitihani ya muhula. Kwa hiyo wakiwa wako kwenye mtihani, wanasema Esther walimkuta na kitabu cha kuangalizia kwenye mtihani. Kwa hiyo mwalimu aliyekuwa anasimamia mtihani akanyang'anya ule mtihani aliokuwa nao, akauchana. Baada ya kuchana akampa karatasi nyingine afanye tena mtihani. Kwa hiyo mtoto alifanya huo mtihani. Baadaye wao shule huwa wana utaratibu wa adhabu, na kwa maelezo yao huwa wana adhabu za viboko, ambavyo walisema alikuja kupewa hiyo adhabu baadaye ya viboko vitatu. Basi akaendelea na mitihani mingine. Ilivyofika jioni, inasemekana Esther alionekana kanisani, maana shule ina kanisa. Alionekana kanisani akiwa analia sana. Sasa wawezekana wenzake waliwaza tu labda mtu, maana kanisani mwingine ana maombi yake, labda ameshikwa na bubujiko tu ana maombi. Basi alivyomaliza pale, wengine wakasema tulimuona Esther alikuwa na notebook, wengine daftari alikuwa anaandika, amekaa kanisani hiyo tarehe 17 jioni. Hayo ni maongezi ambao walikuwa wanatoa shuhuda wanafunzi wengine. Kwa mwalimu, kwa maelezo ya mwalimu anasema hiyo tarehe 18 asubuhi walivyoingia madarasani, baada ya kuangalia darasani wakaona kuna wanafunzi wawili hawapo. Baada ya kuona hivyo, sister akaelekea bwenini kwenda kuangalia hao wanafunzi wawili ambao hawapo, mmojawapo akiwa huyu wa kwetu Esther. Wanasema sister alivyokuwa anaelekea bwenini akaona kuna wanafunzi wawili wanataka kama kuingia bwenini. Walivyomuona hivi sister, wale wanafunzi wakageuza wakawa wanakimbia. Na hapo nje karibia na maeneo ya mabweni kulikuwa kuna wanafunzi wawili wanafua, wanafunzi wa form 6. Kwa hiyo sister alivyokaribia pale akawauliza wale wanafunzi waliokuwa hapo nje, akawaambia wale wanafunzi waliokuwa wanakuja hivyo na nani ni wakina nani? Wakasema wale wakajibu, tumemtambua mmoja ambaye ni Esther Noah, huyo mtoto wetu. Kwa hiyo wamekimbia. Sister akawaambia, naona sister akashia, na sijui alishindwa kuwakimbiza sijajua, ila akasema akawaambia wale wanafunzi wawafuatilie wawakimbize. Kwa hiyo wale wanafunzi wanasema walikuwa wanawakimbiza, na walivyokuwa wanawakimbiza eti hao wanafunzi walikuwa wanajiziba na madaftari usoni. Kwa hiyo huyo mwingine hakutambulika, huyo ambaye hajulikani, ila huyu wa kwetu Esther ndio alijulikana. Basi wanasema wamekimbiza lakini hawakufanikiwa kuwakamata. Wakarudisha ripoti kwa sister, tumeshindwa kuwakamata. Na maelezo yao pia sisi wazazi tulivyokuwa pale, hao watoto wanafunzi walivyohojiwa, hao wanaosema waliwakimbiza hao watoto wetu wakiwemo Esther, kila mmoja alikuwa na shuhuda yake. Mmoja akasema walielekea hivi, mwingine akasema walielekea hivi. Sasa Wote kwamba mlikuwa mnawakimbiza, lakini mwingine anasema walielekea hivi, mwingine walielekea hivi. Na ile shule ni shule tu iko vizuri, ina fensi nzuri ndefu ya kutosha, na ina waya wa umeme pia, na ina CCTV kamera ambazo nafikiri kipindi cha mitihani sijui zitakuwa zilizimwa, sijui. Basi sasa walimu wanasema kwamba Esther hiyo tarehe 18 ndio walivyoona haonekani, mpaka hiyo jioni wakaona wachukue maamuzi ya kutuita sisi wazazi. Tukahoji wanafunzi wengine. Maelezo ya wanafunzi wengine wanasema Esther hata tarehe 17 hakulala bwenini, hata evening prep ile hakulala, hakuwepo, hata morning prep nayo ya tarehe 18 hakuwepo. Lakini kwa maelezo ya walimu wanasteti kwamba Esther hakuonekana kuanzia tarehe 18 asubuhi. Basi sisi kama wazazi tukahoji kwamba taratibu mlizochukua, wakasema tunasubiri masaa 24 ili tuende tukatoe taarifa polisi, ambayo sasa ni tarehe 19. Kwa hiyo shule ilienda kutoa taarifa polisi hiyo tarehe 19 baada ya masaa 24 yale taratibu za serikali, wakaenda kutoa taarifa kwamba kuna mtoto ametoroka. Lakini sio watoto wawili, kuna mtoto ametoroka ambaye huyo wa kwetu sasa. Sasa huyo mwingine wanaosema wao mpaka na leo hatujasikia shule kama ina mwanafunzi wa pili ambaye alitoroka zaidi ya huyo wa kwetu. Basi na sisi tukaona pia ni vyema kama familia, kama wazazi, na sisi tutoe taarifa polisi ya kupotelewa mtoto wetu akiwa shuleni. Na sisi tukatoa taarifa polisi na RB ipo. Basi tukaomba kwamba na sisi taratibu ziendelee hapo shuleni, kwamba wahojiwe ilikuwaje mpaka mtoto atoroke kwa sababu ya adhabu, kwamba hiyo adhabu ilikuwa adhabu gani, kwa sababu wanatupa tu shuhuda kwamba alipewa adhabu iliyotakiwa kama kwa mujibu wa taratibu zetu, na wenyewe wanasema kwamba alichapwa viboko vitatu. Basi hiyo tarehe 17 pia kuna ujumbe ulitoka hapo kanisani, ulikutwa ukiwa ndani ya daftari la huyu mtoto wetu Esther Noah. Ule ujumbe, ule daftari ndani aliandika ujumbe akawa ameuweka humo, akauweka pale ndani kanisani. Wanasema ni maeneo ya madhabahu aliweka. Kwa hiyo aliyokuwa ameenda pale, huyo mwanafunzi ambaye ni monitor wa darasa lake pia Esther, alivyoona daftari akaona, mbona huyu ni mwanafunzi wangu, afunua ndani akakuta kuna ujumbe. Huo ujumbe ameuandika Esther mtoto wetu, akasema kwa yoyote anayesoma ujumbe huu ampatie rafiki yangu Caroline. Basi akawa ameeleza eleza maelezo marefu kidogo, akisema nitawamisi rafiki zangu, akawataja nitawamisi hivi nini, nitamisi wazazi wangu, nitaenda kuuka mwenyewe nini, nitawamisi jamani, hivyo kwa ili, yani kama maneno ya kuaga. Kaandika tu peji nzima, karatasi imejaa peji, yani peji kubwa tu ya kama kaunta buku ile ndefu. Basi chini karibia amalizie akasema, lakini naomba umfikishie hizi salamu, umpe ujumbe, umfikishie hizi salamu Mwalimu Jimmy, mwambie ameyafanya maisha yangu kuwa magumu sana hapa shuleni, asiendelee kuwafanyia wanafunzi wengine kama alivyoyafanya maisha yangu mimi kuwa magumu. Basi mwishoni tu akaendelea na maneno haya ya kuaga, kuaga, kwa elini, nitawamisi, nitawamisi, naenda kuwa aloni mwenyewe. Alikuwa hiyo barua alikuwa anaiandika kwa Kiingereza na Kiswahili anachanganya hivyo mpaka anafika mwishoni. Kaandika mpaka anaandika kwenye margin za pembeni, kaijaza hiyo barua. Basi ikawa hivyo. Naona huyu aliyepata hii barua sijui aliisambaza kwa wanafunzi wenzake hatujui, lakini pia ilimfikia huyo rafiki mtu ambaye ni Caroline, ambaye alisema barua hii imfikie Carolina. Basi Baada sasa ya huu upotevu kuto kuonekana kwa mtoto wetu, ndio ikabidi hii barua sasa naona ikapelekwa kwa ofisi ya taaluma ya nidhamu. Kwa hiyo sasa baada ya kwa hizi taratibu zinaendelea kipolisi, na sisi kule polisi tukawa tumeomba, jamani, tunaomba upelelezi zaidi uendelee. Mapolisi walifika pale shuleni wa upelelezi karibia mara mbili, hawakuweza kumuona Mwalimu Jimmy ambaye mtoto wetu amemtaja pia kwenye ile barua. Na ile siku ya kwanza pia tulivyoitwa tulihoji, tukauliza huyu Mwalimu Jimmy ni nani? Yuko hapa katika lile jopo waliokuwa walimu wametuita. Wakasema Mwalimu Jimmy huyo saizi hapa hayupo, yupo kwenye kikao cha bodi ya shule. Basi tukaulizana tu kikao cha bodi ya shule usiku huu, basi tukaliachia hivyo. Basi sasa ikabakia hivyo. Kwa hiyo wapelelezi wale wakaenda pale shuleni mara kadhaa, mara kama ya tatu hivi nafikiri ndio wakafanikiwa kukutana na huyo Mwalimu Jimmy pia, wakafanya naye mahojiano. Lakini kwa sababu issue iko polisi na inaendelea na upelelezi, kwa hiyo mengine mengi ambayo walihoji hapo shuleni, walimhoji huyo Mwalimu Jimmy, na imani taarifa zote ziko huko polisi. Lakini sasa kutokana na hili swala jinsi linavyoenda, tunaona kama linalegalega fulani kidogo, linaenda kwa uzito. Kwa nini? Tukawa tunahangaika tupate jinsi gani ya kupaza sauti, maana mpaka leo hii tangu tarehe 18 mpaka leo hii mtoto wetu hatujajua yuko wapi. Nafikiri kama nimehesabu vizuri itakuwa kwenye siku ya 29, 28 tangu tarehe 18 watuambie mtoto hayupo. Tukaona tuendelee na tukaenda kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya. Mkuu wa upelelezi wa wilaya akasema sawa, hili jambo lipo analifahamu. Tukamwambia tunaomba nguvu zaidi, tunaona kuna kulega. Mtoto wetu walimu tunahisi watakuwa wanajua mtoto yuko wapi. Kweli mtoto karuka huu ukuta mrefu kiasi hichi wa shule afu na waya wa umeme, kweli mtoto amekimbia asubuhi kweupe kunaonekana. Huyo sister alishindwa kupiga mayowe au wanafunzi walishindwa kupiga mayowe wakapata msaada ili wawakamate hao wanafunzi wanaokimbia? Ametoka vipi? Tukaja tena tukaona ngoja tusonge mbele zaidi, tukamfuata mkuu wa upelelezi wa mkoa. Mkuu wa upelelezi wa mkoa akasema hili jambo halijanifikia, silifahamu kama lipo. Basi wakamwambia hili jambo lipo, na tangu taarifa hizi zitoke polisi ni tarehe 19. Basi naye akasema sawa, nashukuru imefika, nitalifuatilia kwa ukaribu zaidi, nitaangalia jinsi ya kuliongezea nguvu. Haijatosha, tukaona tuende kufesi kumuona mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akatuelekeza tuende kwa mkuu wa wilaya. Kote huko tumepita. Yani ni njia ya kuomba nguvu zaidi kwamba shule itafute mtoto yuko wapi, kwa sababu mpaka saizi hatujasikia fununu wala taarifa yoyote kwamba labda mtoto alionekana amekatiza hapa, ameingia hapa, amepita hivi. Hatujaona wala hatujasikia kwamba mtoto amepita, yani hata ameonekana mwanafunzi huyu wapi mpaka dakika hii ninavyoongea. Basi ndio hivyo, tunaomba nguvu kazi zaidi. Tunaona tumeyarusha kwenye mitandao mbalimbali, tumetoa kwenye mafacebook, tunatoa kwenye Instagram kuomba misaada, tumetoa kwenye taarifa habari, hata kwenye ITV tulipeleka tangazo kwenye kile kipindi cha kumtafuta yuwapi, tukatoa tangazo tuone kama tutafanikiwa kumpata mtoto wetu, lakini hatujafanikiwa. Tunaomba, tumerusha kwenye Facebook, jamani, tunaomba nguvu zenu, tunaomba kupaza sauti kama tutasikiwa, rais atatusikia, waziri wa elimu kama atatusikia, waziri wa maendeleo ya jamii na watoto kama atatusikia. Tunalia kwa kweli, tuna kilio, tumepita kila kona, tunahangaika kote kote, tunahangaika, lakini mpaka leo hatujajua mtoto wetu yuko wapi.
Na walisema alikuwa yuko na uniform za shule. Hatujajua, hatujasikia kama kuna mwanafunzi kaonekana mahali. Kweli tuna kilio kikubwa. Hatujui mtoto wetu yuko wapi. Tumezunguka Mbeya yote, tunaangalia mpaka mochwari labda tutamuona Esther, hatumuoni Esther. Tumeenda mpaka kwenye lile soko la Tunduma, wanasemaga wanafunzi huwa wanaonekana, watu huwa wani vijana saa nyingine wanaenda huko kujitafutia shilingi 2-3. Kwa sababu wanasema kuna vibarua vingi, labda mtu anaweza kapata hata kwa siku akapata hata 20,000 elfu ngapi. Tukasema labda tukamwangalia hata huko kama ataonekana. Tunatembea na picha Tunduma, tunatembea na picha kwenye vijiwe, tunaonyesha. Sijui kama shule imechukua hatua kama sisi tunavyofanya kama familia, kama wazazi. Tumehangaika sehemu tofauti tofauti, tunatembea na picha tukionyesha kama jamani, mmemuona mtoto huyu, lakini hatujafanikiwa mpaka dakika hii. Jana juzi tukapigiwa simu, kuna maiti imeokotwa Dodoma ya rika kama hilo, mtoto wa miaka 18, ingawa imeharibika sana, labda mtatambua miguu. Njooni mjiridhishe kama ni mtoto wenu. Tumetoka hapa na familia, ndugu wengine tulikuwa tuko Morogoro, katoka kwenda kufuatilia ile maiti kule Dodoma. Kufika kule Dodoma kuiangalia ile maiti sio ya kwetu, na ilikuwa imeharibika sana, sio ya kwetu. Kwa hiyo tunahangaika, tunahangaika, hatukai kwa amani, huna amani, unashindwa kula. Hatujui mtoto wetu yuko wapi, yuko mazingira gani, yu hai, hayuko hai, katekwa, hajatekwa, hatujui. Tunaomba jamani, mkono wa serikali ni mrefu, haushindwi, tusaidie. Mtusaidie jamani, tupate mwafaka wa mtoto wetu. Na hatuelewi kwa nini huyu Mwalimu Jimmy ameandikwa kwenye huu ujumbe kwamba Mwalimu Jimmy amefanya maisha yake kuwa magumu hapa shuleni, asiendelee kufanyia hivyo wanafunzi wengine. Tunashindwa, hatuelewi, hatuelewi. Serikali tunaomba mfuatilie wewe Mwalimu Jimmy, tunaomba mkuu wa shule aeleze zaidi, makamu wa shule, mwalimu wa taaluma, mwalimu wa nidhamu, wakaongee waseme, mwalimu wa darasa la Esther waongee waseme, mwalimu huyo aliyomchania mtoto mtihani ambaye anasema alimkuta na hicho kitabu, sio aliingiaje nacho lile kitabu likubwa hivyo la sayansi, kweli mtoto aliingia nacho darasani? Waseme, waongee, wafunguke, mtoto yuko wapi? Wakatusumbua wakasema tunaomba tuje nyumbani kwenu, nyie wazazi tunaomba tuje nyumbani. Tulikataa mwanzo, baadaye tukawakubalia karibuni. Wamekuja nyumbani jopo la walimu watano, masista wawili, akiwemo mkuu wa shule na makamu mkuu wa shule na mwalimu mwingine. Wamefika, tumewapokea. Walichokuja kueleza kwa kweli hakitulizishi, tufanyeje? Wakaja wakisema, oh, poleni kwa haya yaliyotokea, poleni kwa haya yaliyotokea. Pole, mnajua basi mtoto wetu yuko wapi, mmekuja kutupa pole ya nini? Maana pole ni baada ya kupata huzuni, kupata mahangaiko. Tukawaambia pole ni ya nini? Mnajua mtoto wetu alipo, kwa nini mmekuja kutupa pole? Oh, poleni kwa haya yote, tumejitahidi kwa juhudi zetu. Shule ina ukubwa wa ekari 150. Tumetafuta ambazo shule fenced ni eka 50 na eka 100 ambazo hazina fence. Kwa hiyo tumefanya juhudi zetu kutafuta kwenye hizi ekari 50 ambazo zina shule na apartment zote, hatujamuona Esther. Kwenye makabati, kwenye machemba, sijui kwenye nini, tumekagua kote, hatujamuona Esther. Tukatoka nje ya shule kwenye hizo ekari 100, tumetafuta mpaka kwenye mabwawa ya maji machafu, kuna mabwawa ya maji machafu huko hatujaona. Ndio ujumbe waliokuja kutuambia hao walimu wa huko shuleni walivyofika nyumbani kwetu. Tukawaambia sisi hatuelewi chochote, tunachotaka tunamtaka mtoto wetu, mnajua alipo. Tukawaambia haya, watoto walikuwa wako kwenye mitihani na saa hizi shule zimefungwa, ina maana mitihani watoto wameshafanya na mitihani mmesaisha. Tunaiomba mitihani ya mtoto wetu, iko wapi hiyo mitihani ambayo tayari alikuwa ameifanya Esther? Walibaki na ukakasi. Tumewambia haya, mtoto wetu alikuwa na vifaa vyake, viko wapi? Tupeni hata vifaa vyake, maana mtoto haonekani, tupeni. Akasema vinabaki shuleni kwa ajili ya ishu za kipelelezi. Kwa hiyo sasa tumebaki na ukakasi, tumebaki na ukakasi kwa kweli, tuko pagumu, tuko pagumu, tuko pagumu. Tuliwaambia sisi hatuwaelewi, hatuwaelewi.
Hatuwaelewi kwa kweli. Na baada ya kuona haya mnaanza ndio mnaenda mnamchafua mtoto wetu baada ya kuona kwamba nyie mna kesi. Mbona katika miaka 5 hiyo, maana wakaanza kusema mtoto, mara mtoto ananyoa kiduku, mara mtoto anafuga kucha ndefu. Tukawaambia leo hii mnaona mmemzuru mtoto wetu ndio mnasema hayo. Mtoto wetu tumewapa tangu form 1, ana miaka 5 kwenu. Hamjawahi kuniitia kesi yoyote ya mtoto wangu. Hamjawahi kuniitia kesi mtoto labda aandiki notice. Hamjawahi kuniitia mtoto wako sikanywa vibaya. Hamjawahi kuniitia sio mtoto wako mjamzito. Hamjawahi kuniitia mtoto wako anafuga kucha. Leo limetokea hili, nyie ndio mnajidefense kwa kuanza kusema hivyo. Sisi tunamtaka mtoto wetu kwa hali yoyote, mtuletee huyo mtoto wetu hivyo hivyo jinsi alivyo. Tunaomba utusaidie kupaza sauti, tunaomba Esther tujue yuko wapi. Tunaomba, tunahangaika, tunahangaika. Tunahangaika kama hiyo maiti tulioenda kuonyeshwa jana. Unaweza ukalia peke yako, unaweza ukalia peke yako kote kwa kuhangaika, tunaenda kuingia mochwari, tunaenda kuangalia maiti. Tunaomba msaada wenu. Wewe unaosikiza huu ujumbe, tunaomba msaada wenu. Mtoto wetu Esther Noah kidato cha 5 PCB Panda ili sekondari, tunaomba msaada.